Tunafuatilia na mheshimiwa wenyu wa kipekee ambaye anatoka hapa tu Busia hapa, Mheshimiwa Daktari Oundo. Karibisheni mheshimiwa, nisikie kwa shangwe na vigelegele.
Rwanda oye! Bunyore oye! Esabi mtie! Harambee! Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa Kenya, viongozi wa Waluhya na wabunge ambao wanawatetea hali yenu katika bunge. Leo tumekuja hapa kuambia watu wote kwa sisi watu wa Western tukisimama hapa siku ya leo tunatetea maslahi ya Osotsi, tunatetea maslahi ya Orengo, tunatetea maslahi ya Sifuna na wale wote. Na tunataka kuomba wale ambao waliataka Osotsi, wale ambao walipiga Osotsi walikuwa wahalifu, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahalifu. Na kuambia watu wote hakuna tofauti ya Mluhya na Mjaluo, sisi wote ni kitu kimoja. Nataka hiyo eleweke vizuri. Jambo la pili, sisi kama Waluhya tutasimama na Wakenya wote, na tukikuja mbele yenu na Sifuna wetu, nyinyi ni Sifuna, sisi ni tukikuja mbele yenu nataka tusikizane, tufanye kazi pamoja kuhakikisha kuwa tumeokoa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Ruto amekandamiza Wakenya sana, bei ya maisha imepanda. Miaka michache iliyopita kama ulikuwa na 1,000 unanunua vitu mingi sana. Sasa 1,000 inanunua vitu kama 100 zile zilikuwa za siku za Kibaki. Kwa hivyo tukisema harambee, harambee, asanteni sana.
Asante sana.